Wamesema kuwa pamoja na serikali kutoa kipaumbele katika suala la elimu, bado kumekuwepo na changamoto mbalimbali katika utoaji wa elimu ikiwemo msongamano wa wanafunzi. Mwanahabari wetu Shaban Tole anaripoti.
Akizungumza jijini Dodoma chini ya mtandao wa elimu nchini Tenmet, wadau hao wamesema kuwa serikali kwa kushirikiana na wadau wa elimu haina budi kuhakikisha kwamba changamoto hizo zinatatuliwa ili watoto waweze kupata elimu bora, huku wakibainisha kuwa lengo la mkutano huo ni kujadili mwenendo wa elimu hapa nchini hususani kwa mtoto wa kike na walemavu.
Uwiano wa mwanafunzi na mwalimu bado ni mkubwa, kwa sababu wanafunzi wengi wameweza kujiandikisha au kuandikishwa katika elimu ya awali kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa ongezeko hilo na madawati na vifaa vya kufundishia pamoja na majengo, hali sio nzuri. Kwa hiyo kimsingi bado kuna haja ya uboreshwaji wa elimu ya Tanzania.
Kipengele hata hizo cha kupima ubora, kwa mfano cha ufaulu wa mtihani wa darasa la saba, mnasikia hata majuzi kwa mfano kule Ukerewe wanafunzi wengi wameenda kidato cha kwanza, lakini kusoma kuandika wala hawajui. Kwa hiyo hayo ni changamoto ambazo zipo katika sekta ya elimu, hasa ukianzia kuanzia elimu ya awali mpaka vyuo vikuu. Kuna changamoto hasa kwenye suala la ubora, acha masuala ya relevance.
Awali Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo akifungua mkutano huo ambao umezishirikisha zaidi ya asasi za kiraia 210 amesema wao kama serikali wanathamini mchango wa asasi za kiraia na wataendelea kufanyia kazi mapendekezo yao.
Elimu kwa watoto wa kike wanaohusu mambo ya kufundisha, mbinu za kujifunza na kufundishia na mambo ya financing katika education. Sisi tunasema kwamba kama serikali tunapenda sana kukutana na wadau na wataalamu katika eneo hili ambao wanatoa mawazo yao mbalimbali ya namna kukabiliana na matatizo ambayo tunayo katika sekta yetu ya elimu. Mnaelewa kwamba tuna matatizo na hakuna nchi ambayo ina matatizo katika sekta za elimu. Kwa hiyo tunapokuwa tunakutana na wataalamu na wanatoa mawazo yao, sisi tuko tayari kuyapokea. Kwa hiyo nawapongeza sana Tenmet kwa kuitisha mkutano huu ambao tunatarajia kwamba utakapokwisha, kama alivyosema wenyewe, watatoa maandiko ambayo yatakuwa yanaweka ufupisho wa mambo ambayo wamejadiliana hapa, na sisi kama serikali tutakuwa tayari kuyapokea na kuyafanyia kazi.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Shaban Tole, ITV.